Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunakusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Mzozo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeendelea kuchukua sura mpya kila kukicha, ambapo waasi wa kundi la M23 wanaendelea kusonga mbele na kudhibiti maeneo muhimu ya kimkakati katika mashariki mwa nchi hiyo. Maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na habari pia zimekuwa ni nyingi kutoka kila pande. Sasa kuna maoni haya ambayo yametolewa na mdau mmoja kwenye mitandao ya kijamii, ambapo mdau huyu anaandika hivi: Tanzania haitakuwa salama endapo DRC itaangukia mikononi mwa Rwanda. M23 wapigwe na JWTZ, yani jeshi la Tanzania, kwa makubaliano ya taifa kunufaika na kukaa mashariki mwa DRC. Hamna wakati mwingine ambapo Tanzania inahitaji DRC iliyotulia kama ilivyo sasa. Mdau huyu anaendelea kusema kwamba Rwanda ni kanchi kadogo sana ambako kana maeneo machache ya kimkakati linapokuja suala la uchumi, na wako limited sana katika rasilimali zao. Ndio sababu Kagame palipo na migogoro anajitahidi kujiingiza na kusaini mikataba ya kudumu. Ni nani anajua hapo Msumbiji Rwanda atakaa miaka mingapi? Hebu fikirieni, Rwanda yenye ushawishi na bezi za kijeshi na silaha nzito nchini Msumbiji, Uganda, DRC, Rwanda, Burundi, tutatoboa? Mdau huyo anauliza. Mdau huyo anaendelea kusema kwamba Kagame kwa DRC anazuga tu kupambana na FDLR, ila lengo ni utajiri wa DRC, dhahabu, cobalt, tantalum, tin, coltan, ambayo ni madini muhimu sana katika teknolojia za kisasa hapa duniani. Kwa kujua udhaifu mkubwa wa jeshi la Kongo ambalo limezidi kuangamizwa kwa rushwa, ukosefu wa mishahara, uwekezaji mdogo wa jeshi, kundi la M23 hawatoweza kuishia mashariki ya DRC tu, bali ngoma itaenda tu mpaka Kinshasa. Na ndoto ya Kagame ni kutumia wachache kuitawala DRC, na akifanikiwa hili basi Tanzania matatizo yataanza. Tanzania kupitia jeshi la wananchi wa Tanzania yani JWTZ ni lazima ihakikishe Rwanda haipati nafasi ya kukaa mashariki mwa DRC na hata kuikalia DRC kwa ujumla, anaendelea kuandika mdau huyo. Mdau huyo anaendelea kusema kwamba kiuchumi ni lazima kumfanya Rwanda aendelee kuwa mtegemezi wetu. Kuruhusu Rwanda ikae DRC maana yake ni kuruhusu biashara ya madini kati ya Ulaya, Marekani na Rwanda, na ongezeko lolote la biashara ya madini kwa uwazi kati ya mataifa hayo na Rwanda, maana yake kunaenda kufungua fursa nyingi sana nchini Rwanda, na ni hizo fursa ndizo zinazoenda kuvubaza maendeleo ya nchi yetu. Mdau huyu anaendelea kusema kwamba kiusalama Rwanda ndani ya DRC kama ambavyo amekuwa na tamaa na lugha mbaya juu ya taifa letu, maana yake ni kuwa ataendeleza chokochoko tu ambazo tutahitajika kupambana na Rwanda katika maeneo ya kusini kutokea Msumbiji, DRC, Rwanda, na saizi ana ndugu yake Uganda. Burundi ndo kabisa. Kagame hashindwi kuanzisha vikundi vya waasi, anasema mdau huyu. Jeshi la wananchi wa Tanzania ni lazima wahakikishe wanampiga kundi la M23 na kumuondoa kabisa mashariki mwa DRC. Wasiruhusu Rwanda watumie utajiri wa DRC kujiimarisha kijeshi na kuimarisha uwezo wao wa kijeshi ndani ya DRC. Utajiri wa DRC mikononi mwa Rwanda maana yake ni kuruhusu Rwanda kujitanua na kutengeneza vikundi vya waasi vyenye uwezo mkubwa wa kijeshi. Na endapo Rwanda atalifanikisha hilo, basi Tanzania tutakuwa tumepoteza uhuru wetu tulio nao kijeshi kwa Afrika Mashariki nzima. Ukijiuliza kwa nini Israel anapambana sana kuhakikisha Mashariki ya Kati hamna mwenye nguvu zaidi yake kijeshi, basi utakubali kuwa kwa ajili ya manufaa ya muda mrefu hamna taifa zaidi ya Tanzania linalotakiwa kuwa na nguvu katika ukanda huu, anaendelea kusema mdau huyo. Kagame apigwe na azuiwe, ikiwezekana apelekewe vita nchini kwake. Rwanda ni ndogo sana, uchumi wake ukivurugwa itamchukua miaka na miaka kujijenga upya, tofauti na sisi Tanzania tulio na taifa kubwa na lenye utajiri mwingi. Anahitimisha mdau huyu katika maoni yake hayo ambayo ameyatoa kupitia jukwaa la mtandao wa kijamii. Una maoni gani kuhusiana na hayo yanayoendelea huko katika mzozo huo wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Je, aliyoyasema mdau ni sahihi ama sio sahihi? Unaweza kuandika maoni yako kwenye jukwaa la komenti chini ya video hii. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.